Huwezi kukubali aondoke kwa sababu mkataba wake ulikuwa unaisha. Huwezi kukubali umpoteze mchezaji mwenye kariba hiyo alafu uje uaminishe watu kwamba una mpango wa kufanya vizuri zaidi msimu unaofuata kimataifa. Huo ni uongo. Kwa hiyo walimbakisha kwa malengo ya kwamba ni mchezaji muhimu au ni mtu muhimu au ni sehemu muhimu ya mipango yao ya club kufanya vizuri kimataifa msimu huu. Sasa unfortunately hilo jambo halijafanikiwa. Kwa bahati mbaya sana halijafanikiwa msimu huu.
Mm.
Sasa hapo ndo kipimo cha imani kinapokuja.
Yeah.
Kipimo cha imani kinakuja wapi? Kwenye dirisha hili ulisikia pale walikuwa wamekataa ofa za kutoka Mamelodi na sehemu zingine, au wamepigana vikumbo wamehakikisha wamembakisha. Sasa hapa manake msimu ukiisha tayari umebaki mwaka mmoja. Una nafasi ya kumuuza au una nafasi ya kwenda kuongeza mkataba. Hapo ndo kipimo cha imani kinapokuja. Kwa sababu utakapomwongeza mkataba hapo, amini kwamba akija kumaliza hiyo miaka miwili hakuna timu kubwa itakayomjia tayari akiwa yuko kwenye 30. Sawa sawa.
Hapo hapo pagumu.
Hapo ni wewe uache, baadaye hapo ni kwamba wewe utaamua kuachana naye au fanyeje. Umepoteza chance ya kupata faida au umepoteza chance ya kurecover nusu ya expenses zako ulizozitumia kwa mchezaji kama Aziz.
Mm.
Sawa. Sasa hapo kuna swala lingine. Kumbuka kwa pale alipofikia yeye Aziz, hawezi kupunguza mshahara kwa ajili ya kubaki Yanga.
Yeah.
You get the point?
Yeah.
Hawezi kupunguza mshahara kwa sababu ya kubaki, ngumu. Kwa sababu na yeye anaamini hizi ni paycheck zake za mwisho mwisho. Yaani paycheck zake kubwa za mwisho mwisho ndo hizi kwenye mkataba uliopita na mkataba unaofuata. Hapa ndo Azizi anaamini kwamba hizi ndo penati zangu mbili za mwisho. Penati ya kwanza kaishaipiga na kapatia. Kwa penati ya pili iko kwenye mkataba unaofuata. Kwa sababu akishapiga hiyo tayari yuko kwenye 30, tayari kwenye mpira tushaanza kuingia kwenye kuitana mzee.
Mm.
Unapata point hapo, unapata point. Kwa hiyo basic Azizi hawezi kupunguza mshahara wake kwa ajili ya kubaki Yanga. Sawa? Kwa hiyo atademand zaidi.
Mm.
Kwa Yanga watalazimika kama watataka kumweka sasa beyond next season, Yanga watalazimika wamlipe zaidi ya ambacho wanamlipa sasa, ambacho tayari kinaonekana kuwa ni kikubwa kwa upande wao.
Mm.
Kwa wamlipe zaidi ama walipe tena kama walichokilipa. Maana yake it's either you pay more au ubaki hapa ulipo, lakini hatokubali kushuka. Na muda mwingine wachezaji jinsi walivyo, kama wewe uko tayari kumlipa hiki hiki ulichokuwa nacho, anaweza akaja club nyingine na ikasema tunaweza tukakupa sawa sawa na hichi ambacho wao wanakupa, alafu akachagua kwenda kwenye changamoto mpya.
Mm. Maana huku sianza kaona wamenizoea huku.
Atakwambia nimeshakaa kwa miaka 4.
Mm.
Sawa. Na anapata sehemu nyingine ambayo anaweza akanilipa good money kama ambao unanilipa wewe, naenda kuchukua changamoto mpya. Umepata hiyo point hapo? Kwa hiyo msimu huu ukiisha, yani maana yangu ni kwamba sasa hivi management ya klabu ya Yanga itakuwa ipo inawaza kwamba ukifika mwisho wa msimu lazima wawe wanafanya maamuzi swala la Aziz. Kama imekuja ofa nzuri tunauza, na kama tutakataa kumuuza dirisha hili tuhakikishe kwamba tuko tayari kumpa pesa ya yeye kubaki beyond mkataba wake utakapotamatika. Sasa hapa ndo mimi sababu zangu zinapokuja ambazo zinanifanya niamini kama ikija ofa nzuri wanamuuza.
Mm.
Kwanza umri, cha pili mchezaji hatakubali kupunguza mshahara kwa sababu ya kubaki Yanga. Sawa. Cha tatu, Yanga ndo nafasi pekee ambayo watakuwa wako nayo kupata faida ama kurudisha pesa ambazo waliwahi kuzitumia kwenye swala la Aziz.
Mm.
Hizo ndo sababu zangu kuu tatu ambazo zinanifanya kuamini kwamba utakapofikia huo wakati utakuwa ni wakati wa Yanga kuamua, na hauwezi kuamua akiwa tayari kaingia kwenye mkataba kwenye mwaka wake wa mwisho.
Ngumu.
Ni unaamua hapa kabla ya kwenda kwenye mwaka mwingine. Na wachezaji type ya Aziz wanakuwa wanapenda kujua hatima yao even before. Even before. Kwa hiyo unaweza kashangaa hapa Aziz msimu ukiisha anaanza kuwauliza wale tunafanyaje? Mtaongeza mkataba ukiisha au tunafanyaje? Anaianza hiyo pressure kabla ya kuondoka.
Mm.
Alafu akienda zake likizo akirudi kama bado hujamwambia kama mnaongeza au vipi, akirudi anakuashia moto ule nusu msimu. Alafu akishauasha moto ule nusu msimu, yeye ndo anaanza kukukataa wewe kwenye kudiscuss mkataba. Kwa hiyo utajua Unaongeza pesa au unaacha aondoke for free. Kwa the only chance, penalty ya mwisho ambayo Yanga wako nayo ni hapa. Na ndio maana sasa hivi utawasikia Yanga wako very open kwenye discussion za Azizi. Msimu uliopita Yanga ulikuwa ukiwagusa kuhusu Azizi wanakuwa wakali kabisa. Wakali kabisa, tena kama wanachachamaa, na tena wanatoa kabisa kauli kwamba not for sale. Hauzwi na wala haiko katika mipango. Sasa hivi wanakutajia vilabu ambavyo vinamtaka Azizi. Akili mtu wangu. Yaani maana yake they are open to sell.
Sure.
Yani wako wazi, wamefungua huo mlango. Kitu ambacho kinaweza kaa kinawaumiza akili sasa hivi ni kwamba tukikubali kumuuza tuna replace na nani? Lakini most likely tayari wana replacement ndani ya timu yake. Katika hilo hilo eneo you can opt kumchezesha Max, you can opt kumcheza na Pacome. Alafu ongeza mtu mwingine ambaye ni wide player. Kwa hiyo hizo zote solutions sasa zikawa ziko kwenye meza yao. Au kabla ya kuingia kwenye hiyo option, kwanza wanaanza kuassess huko nje kuna mtu gani mwingine ambaye tunaweza tukamuongeza kwenye hiyo nani. Na mimi binafsi yangu ukiniuliza sasa hivi kwa hesabu ya haraka, ukisema umetoa Azizi, kwa sababu tayari ndani yao wanachama, kwa hiyo sijui wanaamua kufanya nini, lakini ukisema umetoa yule, kama unataka kuongeza mtu mwingine kwa jicho la haraka kabla hujaenda kwingine kote, replacement like to like replacement inaweza kawa ni Faisal ambaye naye tayari ana mkataba na Azam. Kwa hapo utajua wewe kama mnaweza si, hapo sasa ndo huo ndo uhalisia, ndo replacement ambayo unaweza ukaifanya hapo.
Unaanza kugusa pabaya sasa.
Lakini sasa yule naye ana mkataba na klabu yake nyingine, kwa hiyo utajua wewe mnaweza kuafikiana, mwezi kuafikiana, au mlango umefungwa bado kimahusiano na mambo mengine, I don't know. Lakini mimi nina uhakika Yanga wako open to sell.
Sawa, tusel hapo umemgusa Aziz. Twende kwa Clement Mzize.
Nayo ndo like hivyo hivyo, nafasi ni hiyo hiyo. Alafu hamna kitu kizuri kama biashara ya Mzize. Yani tena unatakiwa,
Wenyewe lakini wanasema dau lake nono.
ndo nakwambia hakuna biashara nzuri kama Mzize.
Mzigo mzito.
Unatakiwa uongee huku na yani na kikombe cha kahawa.
Na Mzize gari limewaka.
Unajua uzuri wa biashara ya Mzize,
Anaupiga mwingi.
Na age pia.
umri uko upande wake, nafasi anayoicheza na namba anazoziweka msimu huu.
Yes.
Kwa hiyo yani wewe umekaa tu umerelax. The numbers
Hauna hata haraka.
usiwe na haraka.
Umeweka 4.
Bajeti yako ya usajili kwenye dirisha kubwa inaweza katokana na mauzo ya Mzize.
Halo.
Ya, umemaliza unatulia zako bana. Tunazungumzia habari ya dola milioni 1 mpaka 1.5. Kwa hiyo hapo bajeti yako ya usajili, kwa sababu mimi siamini kwamba labda Yanga akiingia kwenye dirisha usajili wanahitaji kusajili wachezaji watano sita tena. No, nadhani wanahitaji wachezaji watatu mpaka wanne ambao sidhani kama wanamaliza dola milioni 1.5.
Na leo kuna listi moja imetoka ina trend sana ya vilabu ambavyo vinatumia pesa nyingi kwenye usajili barani Afrika. Na moja ya vilabu hivyo ndo ambavyo vilikuwa vinaonyesha interest kwa Mzize.
Mzize
Kwa maana hiyo wao wanaweza kuspendi pesa nyingi. Vilabu vyetu vya Yanga na Simba bado haviwezi kubreak.
Vilabu vyenye mizigo.
haviwezi kubreak kule. Kule wale ni watu ambao wanaweza kachukua mchezaji mpaka kwa dola milioni 2 na wanaweza kumlipa mtu mshahara mpaka kiasi cha dola milioni 2.5 kwa mwaka annually. Hiyo ni pesa ambayo tayari tunazungumzia bajeti ya nusu bajeti ya usajili. Nusu bajeti ya usajili, kwa sababu saizi bajeti ya kuendesha klabu kwa msimu mzima tumeshafika kwenye bilioni 20 na huko. Kwa hiyo kidogo tunasogea sogea. Sisi tuna watu wetu ambao tumewazidi na sisi kuna watu ambao wametuzidi, wako mbali sana na sisi. Kwenye hivyo vilabu vilivyotajwa vikiwahusisha kina Mzize, hivyo ni vilabu vikubwa.
Kwa sababu sisi huku usajili wa dola 500,000 ni umevunja rekodi. Lakini kwa wenzetu dola 500,000 ukiangalia kama hapa
Azizi kashapita.
kashapita kwa 500,000. Okay, sawa, lakini umeona sisi amechukuliwa nani yule wa Singida, tumeshangaa. Nani?
Tanimu dola 850,000.
Yes. Lakini tumeshangaa, lakini kwa wenzetu ni peanut. Yaani ni pesa ya kawaida tu kwenye usajili ambayo hivyo. Kwa hiyo maana yake na sisi tuna sehemu tunaelekea. Tutabakia na sajili nyingi za dola 200,000, 250,000, 100,000 ndio sajili zetu ambazo tunaweza tukaishi nazo kwa muda mrefu.
Na ndio maana Wydad walipopeleka ofa ya kwanza kwa Yanga dola 100,000 hawakujibiwa. Yaani kwamba ni yani mbona huko
Yaani kwamba tushapita, tushatoka.
dola 100,000? Yaani hata email hatujibu yani.
Kwamba ni hela ndogo sana.
Yaani hiyo unamblutiki mtu alafu nimesoma lakini Sina haja kuangalia.
Sana.
Au nimesoma unanionaje? Ndio majibu.
Yani wao hawakuona hata kwamba kusema nimesoma, hata kwenye nimesoma hawakuona haja ya kusema we don't even answer, kwa sababu hiyo haifungui hata mazungumzo. Ni pesa ndogo. Na hata walivyokuja na dola 400,000 bado waliambiwa haiwezekani. Kwa hiyo tumeshavuka huko tayari, kwa hiyo tunaanza kusogea huko. Ndio maana nilikuwa nakwambia pesa ambayo wame invest kwa Azizi imezidi dola 500,000. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi ili wao wakuuzie, kama wao tayari wanaweza kuinvest mpaka dola 500,000 kwa mchezaji, wao mpaka wakuuzie. Sasa hizi ulimwengu unahangaika na strikers. Umri upo kwake Mzize. Ana attributes nyingi na anaonekana kuwa na potential ya kuja kuwa zaidi ya hapa ambapo alipo sasa hivi. Na Yanga wamemtumia kwa misimu ambayo haijafika hata mitatu sasa hivi. Kwa hiyo wanajua wao ndo wako kwenye mpini. Kwa hiyo mwingine atakayekuwa ameshika makali huko, wao kazi yao ni kuvuta tu. Kwa hiyo ulishika kwenye upande wa makali utajua nini ambacho kinaendelea baada ya wao kuvuta.
Tajiongeza.
Kwa hiyo wana uhakika kama wanauza watauza katika bajeti ambayo inaweza ikawa ni nusu ya bajeti yao ya usajili ama bajeti yao kamili ya usajili.
Tajiongeza. Magoli ya mbali, dereva bajaji kwa diwani Kipunguni Ukonga anasema kila laheri Selemani, maana ameandika Salumu, ni Selemani Mwalimu. Kila laheri marefari wetu, mtangulizeni Mungu mbele, ila vilabu vingine mjifunze kwa Simba na Singida. Mchezaji akipata ofa mwacheni asinye tu, kaandika hivyo. Sasa asante kwa ambao unaendelea kutufuatia kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Maoni ni mengi. Songo mdogo anasema Job brother, una kitu unachambua mtu unaelewa kabisa. Umeongea point. Aziz anaweza punguza mshahara ili abaki Yanga ili iweze sijakuelewa hapo ulivyomalizia. Lakini Fahadi anasema Mzize kama nafasi ipo aende akapambane. Hamisi Mohamed anasema Mwanaidi Mzize akiondoka kiwango chake kitashuka kwa sababu atakuwa anawekwa benchi, hatocheza mara kwa mara. Wydad ameandika hivyo. Sasa hisi inategemea jamani. Mohamed Mcheko anasema ila Job unajua sana kuchambua. Asante sana kwa ambao unaendelea kutuandikia.